Haleluya. Leo ni siku ya familia. Ni siku ambayo Mungu ameturidhia kuja na wapendwa wetu. Hata kama una picha, wangapi wamekuja na picha za watoto wao au wazazi wao? Okay. Kama haujaja na picha, labda haujaja na picha, na kuruhusu sahihi, andika jina la huyo muhusika kwenye daftari lako ya hao watu ambao unataka kuja nao mbele za Mungu. Maana kama ni wazazi, andika majina ya wazazi wako. Kama ni watoto wako, andika majina ya watoto wako. Kama ni ndugu zako, manake kaka zako na dada zako, andika majina yao, ili wakati tunaendelea kujifunza neno na kuingia kwenye maombi katika ulimwengu wa roho, kupitia jina uliloliandika, wawe hapa hata kama hawapo hapa. Manake unaandika kwa imani, na katika ulimwengu wa roho watakuwa pamoja nasi hapa hata kama hawapo hapa katika damu na nyama. Kama unaweza ukaandika na wapi alipo. Mfano uko Mbeya lakini muhusika yuko Moshi au yuko Arusha, yupo Kigoma, andika tu hapo, maana hawataachwa. Tunaandika na sehemu walipo sahihi intentionally, yani kwa akili na kwa moyo, tukijua kabisa kwamba malaika watakuwa pamoja nao hapo walipo. Na utasikia maajabu yatakayotokea baada ya ibada hii, hata kama hawapo hapa. Nasubiri tu umalize kuandika majina ya wazazi wako, watoto wako. Kama una picha zao haina shida. Kama hauna, unaandika majina yao pamoja na wapi walipo kwa sasa. Kama haujui walipo ni sawa, jina lake linatosha. Lakini kama unajua walipo, andika. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kupokea siku ya leo? Amen. Siku hii ambayo Mungu ameturidhia, tunaenda kuhusika na mambo kadha wa kadha ambazo zinahusu familia. Kila mtu ambaye yupo hapa ametokana na familia. Maana yake mbegu ilihusika, mayai yalihusika ya mama, kivyovyote ulivyozaliwa, lakini ilibidi muunganiko wa hivi vitu viwili ili mtu aweze kutokea. Ukazaliwa kwa namna uliozaliwa. Nachotaka kusema siku ya leo Ni kwamba Mungu ni Mungu anayehusika na familia. Ndio maana hata ukiangalia katika utatu, yeye ni Mungu Baba, Yesu ni Mungu Mwana, na kuna Mungu Roho ambaye kwa mara nyingi anafanya kazi za mama, maana anafundisha, anaelekeza, anauisha, anakumbusha. Ni kazi ambazo mara nyingi mama ndiye anafanya. Kwa hiyo naweza nikasema there is a father figure,
Kuna umbo la baba,
there's a mother figure
kuna umbo la mama
that the Holy Spirit takes,
ambalo Roho Mtakatifu anachukua,
and there is a sibling figure that Jesus takes.
na kuna umbo la ndugu ambalo anachukua Yesu.
So in the Godhead, it's a complete family.
Kwa katika ule utatu ni familia iliyokamilika.
That means
Hii ina maana
no one is left out today,
hakuna ambaye ameachwa leo,
because the Godhead is present today.
kwa sababu kichwa cha Mungu kiko hapa leo.
Ule utatu mtakatifu upo hapa pamoja nasi, manake Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kila mmoja anayehusika na changamoto yoyote katika familia atakutana naye mzima mzima leo. Yule ambaye hakupata pendo la baba atakutana nalo. Yule ambaye hakukutana na pendo la mama atakutana nalo. Yule ambaye hakukutana na pendo la ndugu atakutana nalo. Kila mmoja kwa namna yake. Haleluya. Tunaweza kujua haya kwa sababu Yesu alipoulizwa na wanafunzi wake, tufundishe kusali, tufundishe kuomba, akawaambia ombeni hivi, Baba yetu, Baba yetu. Manake he introduced them to a family pattern.
Aliwatambulisha kunako mfumo wa familia.
Haleluya. Kwa hiyo siku ya leo si kwamba Mungu haoni, anaona, ndio maana yupo hapa na ameturidhia kuwa na siku ya leo ili ahusike na mambo ya familia zetu. Haleluya. Siku ya leo nataka tuhusike na mambo yanayotusibu. Kichwa cha habari ni mambo yangu ya familia yanayonisibu. Mungu anatatua matatizo yangu. Mungu anaenda kutatua yale yanayonisibu kwenye familia. Kichwa cha habari unakifanya ni cha kwako. Haleluya. Kila kitu kinachoonekana katika maisha yetu ni matokeo ya kule tulikotokea. Kila kitu kinachotokea ni matokeo. Na mara nyingi sisi tunaweza tukawa ni wahanga au tukawa ni wanufaika wa familia tulizotoka. Kuna wengine wanafurahia faida za wazazi wao au faida za babu zao na bibi zao, kwa sababu walifanya kitu fulani, wao wanavuna walichofanyiwa. Maanake inatiririka kwenye mkondo wa ile familia. Kuna wengine unauliza, mbona hawa wanafanikiwa tu, lakini mbona hawa ni wakora? Mbona hawa ni hawaeleweki, lakini mbona Mungu anawainua tu? Sio wao, kuna mtiririko unaoendelea. Kuna wengine ni wazuri, lakini kila wakijaribu kufanya hiki mambo hayaendi. Kuna kitu kinatokea, kwa sababu hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Kila kitu kuna sehemu kimetokea. Haleluya. Na haya mambo yapo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu maisha yetu ni ya kiroho, japokuwa tunaishi katika damu na nyama. Nataka ufungue nami katika kitabu cha Zekaria 3. Zekaria 3. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7.
Zekaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana akukemee, ee Shetani. Naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utailinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
Hallelujah. This is the picture of each one of us here.
Hii ni picha ya sisi wote hapa.
There is no one
Hakuna hata mmoja
who is not accused by the devil.
ambaye hajashtakiwa na Ibilisi.
Mambo tunayoyapitia mengi yana uhalali ya kututokea kutokana na mambo ambayo hata sisi hatuyajui, ambayo Ibilisi ana uhalali nayo katika mahakama ya kimbingu kwenye familia zetu. Unafunga, unaomba, unatoa, unafanya kila kitu ambacho kiko sahihi, lakini bado mambo hayaendi sawa, kwa sababu kila kitu unachokiona, kwa sababu ulimwengu huu, everything is coded in a pattern,
Kila kitu kimewekwa katika mfumo.
na mfumo ukikukatalia, hata ukiomba kwa maombi usipoelewa mfumo, hautafanikiwa. Ukienda ATM alafu ile kadi yako ikawa ime expire, itafanya kazi? Hata kama fedha ni ya kwako, lakini ile kadi ime expire, utaweka lakini itagoma. Maana yake ni nini? Yako mambo mengi ambayo Mungu ameturidhia, ni haki yetu kabisa, lakini kila tukiweka kwenye mfumo wa ulimwengu wa roho, tukiomba, mfumo unatutema, kwa sababu katika vitabu ambavyo vinaruhusu mfumo ujibu hatujasajiliwa kama sisi. Maana kuna mambo ambayo yanatutokea ambayo hata sisi wenyewe hatufahamu kwa nini yanatutokea. Ukiangalia mfumo wa Yoshua, kumbuka Biblia inasema alikuwa ni kuhani mkuu, lakini katika mahakama ya kimbingu ni mchafu. Kilemba ni kichafu, manake the crown
Taji
that represents his authority
ambayo inatambulisha mamlaka yake imechafuka.
is deterred. The clothing
Nguo
that represents him
ambayo inamwakilisha yeye ni chafu.
is dirty. Sasa angalia, kweli yuko wapi?
Yuko kwenye mahakama kabisa kwa sababu ya maombi, yuko mbele za Mungu, lakini ibilisi anapinga, anamwambia ye, we Mungu ni sawa, unataka huyu abarikiwe, ndio maana yuko hapa, lakini angalia alivyovaa. Manake kuna mambo ambayo familia yenu yamefanya ambayo wewe umevalishwa vazi hilo, umezaliwa na wao. The blood is in iniquity.
Damu tayari imeshachafuliwa.
Damu yako ina uovu. Umezaliwa kweli, hauna hatia, lakini damu yako inaongea hatia katika ulimwengu wa roho. Unawaombea wanao usiku na mchana, lakini ghafla siku haieleweki wanavuta bangi, haieleweki wamekuwa mashoga, haieleweki wameacha shule, haieleweki imekuwa, wanasema kwani nimefanya nini tofauti? Kuna hukumu ambayo iko katika mahakama ya kimbingu ambayo ibilisi anaishikilia, ambayo kazi ya leo, siku ya leo, tunaenda kubatilisha kila hukumu ya adhabu ambayo inanena, ambayo inampa ibilisi uhalali. Sijui kama kuna mtu ananielewa mpaka hapa. Labda niulize, kuna mtu ambaye ni mhanga? Unajua kama sio mhanga hautaweza kuelewa kinachokielekeza. Wewe ni mhanga. Unajua kuna mambo ambayo wewe mwenyewe huyajui, umeyakuta, na usipoyakomesha yataenda kwa kizazi chako kinachofuata. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho it's a pattern.
Ni mfumo.
And when a pattern is established,
Na mfumo ukishaonekana,
mfumo ukishawekwa, ni mpaka mtu atakayeelewa aje kubadilisha mfumo. Sijajua kama kuna mtu ambaye amechoka na maisha anayoyaishi au maisha ambayo ipo hivi. Tuko mjini, si ndio? Lakini kuna msemo mmoja nataka niwaambie, mwepesi sana. Mji hauwezi kukupokea kama kijijini haujakuaga. Narudia tena. Mji hauwezi kukupokea kama kijiji chenu hakijakuaga. Sio mpaka uzaliwe kijijini kwenu. Mizimu inakujua. Hata kama utazaliwa Marekani, watakufuatilia mpaka huko huko Marekani, kwa sababu you have their blood in you.
kwa sababu unayo damu yao ndani yako.
There are rituals that were made prior your existence.
Kuna matambiko ambayo yalishafanyika kabla ya wewe haujakuwepo.
There are sacrifices that were made prior your existence.
Kuna sadaka ambazo zilitolewa kabla hata wewe haujakuwepo.
You cannot break them just because you pray.
Hauwezi ukavunja hivyo kwa sababu tu unaomba.
You must know what to pray.
Lazima ujue ni nini cha kuomba.
The Bible says
Biblia inasema
the Holy Spirit enables us to pray
Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kuomba
because we do not know what to pray.
kwa sababu hatujui nini cha kuomba.
We know how to pray, but we do not know what to pray.
Tunajua jinsi ya kuomba, ila hatujui nini cha kuomba.
You might say, God,
Unaweza ukasema Mungu,
mtoto wangu haelewi shule, mpe hekima. Issue sio hekima. Kuna mifumo ambayo waliiweka kwenye familia. Mfano, mimi kuna ndugu yangu ambaye anazaa watoto wa kiume vizuri, wakifika miaka kuanzia 10 kuendelea wana paralyze. Ni mfumo ambao umewekwa kwenye hiyo familia.
Unaolewa vizuri na mwanaume mzuri, lakini kwenye hiyo familia kuna maagano walioyaweka. Wewe ni mhanga. Unalia na Mungu, Bwana Yesu, kwani nimefanya nini? Huelewi. Lakini kuna madhabahu zinazonena kwamba hiki ni cha kwetu. Mtoto yote wa kiume hawezi kutembea. Anazaliwa vizuri, mnapiga chereko, akifika miaka 10 kuendelea ni kiwete. Wengine mpo hapa mtaruhusiwa kushika hela mkiwa na miaka 30, 40, 50, 60, zinaanza kupukutika. Zinaanza kupukutika. Utaonaje? Utamwona baba yako, utamwona babu yako, utamwona fulani. Ni mfumo, it's a pattern inayofuata. Ukiona ni kitu ambacho kinachojirudia mara kwa mara, sio kwako tu. Umeona kwa baba yako, umeona kwa mama yako, umeona kwa babu, umeona si kwa mjomba. Manake ni mfumo ambao ibilisi anauhalali nao. Hapo hauendi kuomba kwa machozi ya namna fulani. Kuna lazima tuende katika mahakama za kimbingu kugeuza hukumu ambayo iliwekwa kabla sisi hatujazaliwa. Unashangaa kwa nini wewe peke yako tu unaonezulumiwaga? Ni mfumo. Hata kama ukitumia watu, yani utafanya kila uwezalo kulifanya, lakini bado tu utadanganywa. Ni mfumo. Na katika mfumo wa kimahakama, kama kuna mtu ambaye hiki kitu kinamtesa, kuna mambo ambayo yanayojirudia kwenye familia ambayo ameyaona kwa baba yake, ameona kwa kakake wa kwanza, kwa kakake wa pili, anaona kwa ndugu zake, lakini anaona hiki kitu kama kinakuja kwangu. Kama hii kitu inakuhusu, tukienda katika mahakama za kimbingu, manake leo tunaenda kusema Bwana Yesu, ni kweli hiki kitu kinatokea kwangu, lakini leo napinga hii. Hiki kitu mimi nakipinga. I stand against it. I object. Iko hivi, mahakamani hauombi kwa machozi, unapiga vifungu kwamba hiki sio changu.